Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Alright, ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu, naona vipenzi vyangu, Wema Lovers na wengine wote, kwanza na imani wote mko salama. Kabla sijaanza kuongea, I would like to thank God. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo, because nina imani kuna wengi wetu ambao wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awaafu, na kuna wengine ambao wameshatangulia mbele za haki, basi Mungu awarehemu. Kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji mbalimbali ili waweze kutupatia sisi ajira zinazotufikia sisi wote. So thank you very much serikali yangu. Lakini kwa kutumia nafasi ya kipekee mno, ninalo la kumwambia rais wangu, mama yangu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ninakupenda sana na nashukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya. Sisi kama Watanzania tuko nyuma yako, tunakusupport na tunajivunia kuwa na rais kama wewe. So asante sana. Nitumie nafasi hii kubwa kuwatangaza kampuni ya Unicorn Hygiene ambayo ni wasambazaji na watengenezaji wa Supermate Sanitary Pads, na niwashukuru kwa kuweza kuniona na kunithamini na kujua thamani yangu na mchango wangu kwenye jamii. So for that I say asante sana kwao, na ninayo furaha kubwa sana leo hii kuwatangazia kwamba mbele yenu ni mwanafamilia wa Supermate, na pia mnaweza mkaniita Madam Balozi wa Supermate Sanitary Pads. Supermate Sanitary Pads ni pads ambazo zinatengenezwa kwa kiwango kikubwa sana, kiwango cha hali ya juu. Mimi naweza nikasema kwamba nimetestify, na kabla sijafanya hata signing ya huu mkataba, I had a trial myself. Nimefanya trial kama ya miezi 3, na kwa kipindi fulani nimekuwa nikipata changamoto kubwa mno kutafuta kujua pad sahihi ya kuitumia mimi kama msichana. I think hiyo ni changamoto ambayo wanawake wengi wanapitia, wasichana, wakina mama and wote kwa ujumla, we know what we go through. Lakini wote ambaye mko hapa, sidhani kama mtataka niliongelee sana hilo swala, but what I can tell you is tumia Supermate leo na ninakuhakikishia utanishukuru leo. Trust me, nimekuwa na testimony, I am testifying today kwamba use it and you will thank me later. Supermate ni pad fulani ambazo kwanza zimezingatia mambo ambayo tuna undergo changamoto tukipitia sanitary pads nyingine. Supermate pads kwanza tumezidesign zina sizes tofauti tatu. This is not what you get on a daily pads. Naomba nisogeze. Kuna size tatu different ambazo ziko kwenye Supermate pads. This is the normal size ambayo tunapata kwenye pads za tofauti za kawaida ambazo we use on a daily basis. This is our mini pad ambayo haupati kwenye size, I mean kwenye sanitary pads nyingine. You only get it kwenye Supermate. Na tunayo kubwa kabisa ambayo you get only kwenye Supermate, haupati kwenye sanitary pads nyingine. Supermate ina ukingo. Mimi nilivyokuwa natumia jamani, kwanza nilikuwa nahisi tofauti, na ndio maana tunasema Supermate, feel the difference, na kweli ukiitumia uta feel the difference. Ina ukingo ambaye unazuia kabisa kimiminika kupita, you don't experience uncomfortability, haupati discomfort yoyote, haupati muwasho, haupati itchiness, haupati, yani you don't get this when you use Supermate. That's why I said use Supermate today and thank me. Kwa hiyo nisiongee mengi sana. Wewe dada ambaye uko nyumbani, mama, msichana, mwanamke mwenzangu, go to any Any store karibu yako, kwa sababu tunapatikana kwenye big supermarkets, tunapatikana kwenye mini supermarkets, tunapatikana pharmacies, tunapatikana maduka ya vipodozi, you name it. Tunafika paka kwa mangi. Kwa hiyo hata ukitoka hapo nje kwako, go grab yourself your Supermate pad. Sikilizia ile time yako ya month, use it and feel the difference. Na ndio maana tunasema use Supermate, kaa kijanja, utumie Supermate ili uendelee kuwa mjanja zaidi. Only wajanja ndio wanaotumia Supermate. Ukiwa sio mjanja huwezi kutumia Supermate. Asanteni sana, thank you very much, na asanteni kwa kunisikiliza. Have a good one.
Makofi kwa madam.
Okay, kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart, kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand, so I just had to put a stop to it. So yeah, I did that now bas.
Okay, kwenye swali langu hapa kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga, ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapa.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa.
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo, na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever. Yes.
Swali la pili. Karibu.
Next.
Mbona kama anachukiwa hivi kila siku.
MC mbona kama mchongwe?
Najaribu kuendana na muda, kuna majukumu mengine yanatakiwa yaendelee,
Sina hatari.
Aha.
na madam kasema maswali matatu, kauliza mawili ya ziada.
Mimi nauliza swali fupi tu, swali fupi.
Naam, karibu.
Mimi nataka kuuliza baada ya yale kutokea baina yako na Aristote, kuna watu wanaweza kuzungumza labda kuna ugomvi wote baina yako na Aristote mpaka ikapelekea yeye kuzungumza vile.
Ndio.
Baada ya Aristote wataki ulishia kumtafuta na kumwambia chochote kabla ya wewe kwenda kwenye page yako ya Instagram na kuzungumza maneno yale?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu.
Jamani,
Yaani nisingependa kabisa kumpa airtime.
kwa nini?
Sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal, alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So, I'm sorry, I'm not gonna do that.
Tena swali la nyongeza hapo.
Yes.
Vipi kuhusu sisi ambazo la nyongeza nimesema ambalo linajaliza na kwa swali la
Nataka swali la sorry. Okay.
Swali nahisi naomba swali la mwisho lije
tatu. La tatu.
Yes.
hapo. Umeuliza maswali mengi sana. You're getting carried away.
Karibu Yasin.
Naomba swali la mwisho kaka.
Okay, Wema Sepetu, nyota yako bado iko juu. Kutokana na situation ambayo ilijitokeza, kuna namna watu labda walikuwa wanataka wapime nguvu yako ikoje. Kupitia situation iliyojitokeza kwako wewe kwenye issue za branding, unajua leo umeanza kupata deals kama hizi. Umepata picha yako na future yako sasa kuhusiana na kazi zako na maisha yako mapya kabisa.
Situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote kwa sababu mimi
Yako na future yako sasa kuhusiana na kazi zako na maisha yako mapya kabisa.
situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote kwa sababu mimi pia kama mimi nimeanza, hujui nimeanza kuongea na Supermates lini? And like I told you, mimi nimeanza trial ya Supermate 3 months before kusign. Kwa hiyo nimeanza kuongea nao muda mrefu sana. Haikuwa sababu ya hii issue kutokea eti ndio nimeanza kupata deals or anything. What I decided to do mimi kama Wema is just to live my life privately. Na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life. Hamuhitaji kujua maisha yangu kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu itabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu, hata kuja kutokea mwingine.
Kwa kweli malizia la
Asanteni sana. Thank you.
Hataki watu wachimbe maisha yake kindakindaki.
Manne hayo.
Ya hapa hapa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.